Unaweza ukasoma Mzize Foundation washike mkono, na yeye anaongoza maana ya kuwashika mkono. Bwana, unyunyu huwa unaingia. Bwana, mafuta yanaingia. Huyu ndiye abiria dereva wa kwanza anawekewa mafuta, lakini pikipiki yake na picha ya chama. Haya, chuma imekolea, imeiva. Bwana wa kwanza, lakini pia akiwa na bango kubwa lilobeba wadhamini. Anafuata kijana wa pili Clement Mzize leo anafanya kazi ya kukamua na kunyunyiza mafuta. Bwana Mwamba anasema familia, maana yake anafurahishwa na kile anachofanya. Bwana mtazamaji, huyo ndi Clement Mzize kutoka kwa saidi ya fundi wa ujenzi, striker wa bodaboda, dereva wa bodaboda, mpaka kujikuta yupo kwenye klabu ya Yanga akiwa karibu na Ali Shaban Kamwe. Haya, zamu ya semaji, zamu ya mwenyekiti wa wasemaji wa soka barani Afrika, mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika ananyunyiza ufuta. Haya sio mafuta ya watu wanaochimba dawa pale Yanga, haya ni mafuta ya chombo cha moto. Unaweza ukasema anafanya jambo lake. Bwana taratibu anafuata nani? Mwingine ndo huyo. Taratibu mzee wangu, unyunyu unanyonywa huo chwa. Mzize Foundation washike mkono, na hichi ndicho kinachofanywa katika mkoa wa Iringa. Clement Mzize ameahidi na amefanya. Haya, anaondoka huyo. Haya, mwingine fungua tenki alafu unalamba mlambo huo, mlambo huo, mlambo huo, mlambo huo. Bwana, sio usemaji tu, hata kazi ya kumimina anaiweza. Aya! Bwana, kula chuma hicho, kula chuma hicho, kula chuma, mafuta
Haya sio yale ya waliokunya pale.
Bwana, watu wanapiga maselfie hapa na ali muongezea buku. Bwana, huyu anapiga selfie anaongezewa ya buku na mambo ya familia hayo. Haya, funga chuma. Tuondoke. Anafuata zamu ya nani? Zamu ya nani? God Love. Haya, kula unyunyu. Bwana God Love na yeye pia anapata bili yake. Bwana, Iringa imeitika, Iringa raha. Iringa imeitika, Iringa raha. Watu wanakula unyunyu. Hiyo ni ishara kwamba Clement Mzize yupo serious na jambo lake. Mtazamaji, dua yuko na faza hapo bila kuchoka, kwa heshima ama nini? Bwana, chuma, kila pikipiki inakula full tanki. Kila pikipiki inakula full tanki. Bwana, sogea mjomba. Fungua tenki baba.
Tenki haina mfuniko hii.
Bwana, tayari unaweza kushuhudia namna ambavyo jambo linakwenda sawa na vyombo vya usalama vipo hapa hapa yani. Haya. Haya baba, unatikisa kama imeisha. Haya sasa, ikumbuke kwamba jioni ya leo kwenye uwanja wa CCM Samora kutakuwa na mchezo kati ya timu ya Oscar na timu ya Clement Mzize katika hali ya kuhitimisha tamasha la Washike Mkono, lakini pia burudani ya show ya mziki na mambo yote yatafanana na hayo itafanyika. Hatujui tukio hili litamalizika majira ya saa ngapi, lakini Clement Mzize ameufungua mji wa Iringa kwa kutoa fursa kwa vijana wenzake ambao nao wampata nafasi ya kupata mawese. ALLY Kamwe. Haya sasa, tukio linaendelea hapa na vyombo vya habari kutokea Dar es Salaam tuko hapa, Kishai TV tuko hapa, TV3 tuko hapa, Mzize TV tuko hapa, Power Media tuko hapa, Mpenja TV tuko hapa, Tanzania Halisi tuko hapa, Maisha TV tuko hapa, Nation TV tuko hapa, ni katika kusupport tukio hili. Mwenyekiti anaambua angekuja na mke, amekuja peke yake. Haya, mwenyekiti ameamua ameacha. Bwana mwenyekiti anapasuliwa yai hapa, anaambia bwana mwenyekiti umemwacha Asma peke yake. Watu wanapiga picha hapa, lakini kutokana na muda mngeacha kwanza mambo yaende, mngeacha mambo yaende ili tuokoe muda, mngeacha mambo yaende ili muokoe muda, picha tutapiga na baadaye, tuondoke. Bwana comrade, mmoja mmoja, kila mtu anapata. Sheria ishi, sheria malizi. Bwana Ally Kamwe anaendelea kunyunyiza unyunyu ama mafuta ama uwe ule unavyotaka, na watu wanakula full tank hapa mtazamaji, full tank. Mambo ni mazuri. Moja mmoja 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 ndo mpango.
Kazi kwanza. Bado tuwekee mchuzi mzee.
Mwakani hao waliotoa vinyesi Jangwani visiwepo tena.
Jamani, hii nafasi sitapata tena nafasi kama hii. Ali, hii nafasi mimi nilipata leo kuzungumza na wewe, siwezi kupata.
Mambo ya mbolea yanazungumzwa hapa.
Mimi naomba tu nipate picha na wewe.
Bwana mmoja mmoja.
Tanki liko wazi.
Haya, tuokoe muda, tukisema tupige picha watu wote hapa kazi haitaisha hii.
Itakuwa ni uongo. Mchukue mkute hapo, utanitumia mdogo wetu, au sio?
Utamwekea kaka, angalia pale juu.
Muhimu sana, nipo na muhimu, nipo na mtu wangu hapa. Hapo sawa. Hiyo ndio yenyewe na bwana Ally Kamwe.
Wewe mwambie Mwakipesile akae kule nyuma. Twende chap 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 chap.
Haya. Bwana fungua kabisa chuma yako hii hapa inanyonya.
Tenki ukisogea hapa tenki lio limefunguliwa.
Kula chuma hicho.
Walipiga picha bwana bwana.
Naam. Bwana semaji, na kuona unawajibika, mwenyekiti unawajibika. Na nikuibie siri, ni safari ya kwanza kwa Ally Kamwe kukanyaga mkoa wa Iringa. Hicho ndio sichokijua. Za ndani ndio mara ya kwanza. Mara na ya kwanza ndio mara yake ya kwanza pia anawanyunyizia unyunyu.
Macho macho, aibu to na wewe semaji.
Bwana watu anakula mafuta hapa. Nyinyi ambao mnajiuliza Ally Kamwe akiondoka Yanga atafanya kazi gani, mnaona hapa.
Baba baba, macho macho.
Bwana kazi. Yaani mzee ndo unaingilia hapa?
Wewe semaji. Macho macho. Baba.
Yes, mbona yuko kiongozi wenu kanda?
Hapa unataka kuvunja utaratibu, si ndio?
Eh!
Bwana
Niko nasemaje jamani, picha tafadhali.
wewe ni kiongozi wewe.
Naam, naam, naam.
Unachukuliaje jambo la leo hilo unalofanya?
Kwanza sisi tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa kuweza kutukumbuka Mzize Foundation pamoja na klabu yake ya Young Africa pamoja na GSM. Watu wa Iringa tulikuwa tuko nyuma sana. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Jina lako nani?
Naitwa Eka Shediga wa leo.
Utarudi baadaye.
Nashukuru sana.
Bwana huyo ni amezungumza naye anafurahia namna Mzize ambavyo anasikia. Bwana wewe simu yako ina cover la Yanga hapo. Ina maana gani?
Hii ina maana ni upendo mkubwa kwa mwananchi. Yeah, of course basi.
Unachukuliaje swala la Mzize Foundation kugawa mafuta leo?
Safi sana basi. Ashukuriwe sana.
Ina noma. Bwana.
Wewe mwenyewe uonekane basi.
Bwana Ali anaendelea kujaza full tank. Watu wanakula full tank hapa. Bwana wewe shabiki wa timu gani wewe?
Mimi da Young Africans brother.
Wewe Yanga Africans.
Anaipenda sana Yanga.
Unajisikiaje?
Najisikia raha kwanza kumuona.
Hamna sehemu ya kuchimba dawa hapa.
Sehemu ya kuchimba dawa ipo sehemu nyingi sana yani.
Yaani wewe unafanya mambo yawe magumu. Unaona, wewe unafanya mambo yanakuwa magumu. Bwana Ali Shabani Kamwe, njoo.